Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu watazamaji wa chaneli yetu hii tukufu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye yeye mpaka sasa ametufanya bado tupo. Wengi hawapo mpaka sasa, wengi waishatutoka, wengine wana matatizo mbalimbali tofauti tofauti. Basi mimi na wewe ambao tunaonana tunasikiana kwa sehemu hii, tuseme alhamdulillah, kumshukuru Allah. Basi leo nimekuletea kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa mno. Leo nimekuletea maajabu ya bismillahir rahmanir rahim. Ukihisi shida yoyote, ukihisi tafarani katika mizunguko yako, kuna mahali unaweza ukapita ukajihisi huna amani kabisa, ukajihisi furaha inapotea, ukapita sehemu ukaona hapa ndo kama nishaanza kupotea, au mazingira hayakubebi, unaona mazingira haya hatukai sawa. Nakufundisha leo, sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Kwa hakika utaona maajabu makubwa. Bismillahir rahmanir rahim, hii ni dawa, ni tiba. Kwanza hutoa hofu, hutoa wasiwasi katika moyo wa mtu. Mtu ana wasiwasi, unamkuta ana wahaka, ana tafarani kubwa. Basi mtu huyo aseme tu bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ni dawa kubwa, bismillahi ni kitu kikubwa. Wataka kwenda kwa mtu kuongea naye ukamkope, au akakulipe deni lako, au ukaongea naye shida ya aina mbalimbali, shida ya aina tofauti tofauti. Sema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Kama utafika sehemu hiyo ukamkuta mtu huyo, wallahi utaona maajabu, utaona mambo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bismillahi wakubwa, tusidharau watu. Bismillahi ni kitu kikubwa sana. Bismillahi ndo muongozo wa kila jambo. Bismillahir rahmanir rahim. Na mileo natoka na hii nakwambia itumie sana bismillahir rahmanir rahim. Ukitaka kukoga sema bismillahir rahmanir rahim, hata kwa moyoni kama upo bafuni. Ukitaka kwenda mahali popote, unapanda gari, unapanda baiskeli yako, unaenda kwenye kulima, umeshika jembe, tumia bismillahir rahmanir rahim mahala popote utakapokuwa, ili mradi kama si sehemu ambazo zimekatazwa kuitamka bismillahir rahmanir rahim, ikiwemo chooni. Nafikiri wakati unaingia pia lazima utakuwa umeisema. Basi sio mwingine, mimi Maalim Samwevillah nasema karibu sana katika chaneli yetu hii. Twakuomba sana uweze kusubscribe, kulike, kushare, kukomenti pia na wengine waweze kuona haya tunayoyafanya. Basi karibu sana kijijini kwetu.